Karibu customer, karibu customer. Ai, na leo kumekauka. Yaani, watu wanapenda kukula salad, wanapenda vitu. Karibu customer, karibu customer, karibu customer. Customer karibuni. Karibuni customer, karibuni customer, karibu customer. Customer karibuni, customer karibuni. Leo niko na offer, offer customer, offer, offer ya yellow niko nayo customer, vyombo zote ni za yellow. Customer karibuni sana, karibu customer. Customer karibu. Customer karibu, karibu, karibu madam. Madam karibu sana customer.
Hebu kiasi nakupigia, nimeona hapa hivi vitu za
Karibu customer, kuna sahani customer hapa hivi. Customer kuna hii kabla customer malize. Customer kuna hii ya kienyeji customer. Customer kuna hii ya kunasa baba kwa nyumba ukivaa hii unakuwa na hips. Customer kuna hii ya mtoto customer. Customer kabla umalize customer niko na hii customer pia niko na bei ya offer. Customer pia kuna hii mtoto asikuwa akikusumbua.
Okay, unaziuza aje?
Time uko na dadi pale kwa kitanda usikuwa kusumbukana unaekea hii mtoto. Karibu customer.
Madamu unaongea sana, unauza aje?
Niko na offer. Hii ni offer customer.
Okay, zote ni ngapi?
Hizi hii ni offer customer, sababu juu ya sababu ya hiyo sababu ya offer na kupea kitu moja moja. Sababu hao wengine pia wanataka wapate hiyo offer, sitaki wewe peke yako uende nazo zote. So siwezi kupea zote kwa ujumla. Nauza moja moja customer.
Okay, sitaki hiyo ofa, nazitaka zote.
Hebu we.
Oh, unataka zote?
Eh.
Customer, lakini hao wengine pia watapata nini?
Cheki ambia kaka
Napeana moja moja.
Brayo.
Brayo.
Sasa nikatie kapoa pia hii unauza?
Pia iko kwa unajua pia hii ni bei ya offer. Mimi nakupea mpaka hata nikupea mwili yangu yote customer.
Ah ah, sasa
Nakupea mpaka nikupea mwili yangu yote customer.
unaweza chukua na M-Pesa?
Customer na M-Pesa customer. Customer ni bei ya offer. Customer ni kwa bei ya offer. Customer ni kwa bei ya offer.
Ndio nakuuliza, nikikupea pesa utachukua na M-Pesa, nikutumie kwa M-Pesa?
Customer ni kama uelewi, ulienda shule gani? Customer anamaanisha niko na bei ya offer, napeana kwa offer na napeana kitu kimoja kimoja. Kama hii, wacha nikwambie, unajua nimekupeleka mbio mbio sana lakini customer utaniulia radhi kidogo. Wacha nikuelezee one by one. Customer hii nakupatia. Hii ni ya kwenda maji, hii unachotea maji kwa nyumba yako, unachotea baby wako hapo hivyo. Alafu customer hii ni salad. Nakupatia kwa bei ya offer customer, hii ni salad nakupatia kwa bei ya offer, na hiyo umekimbilia sana juu najua wewe ni kama unapenda kukaranga sana wewe nakuona. Umeichukua hiyo mbio aje haraka customer. Na hii customer usikuwe ukitumia zile sahani za kupasuka ukiangusha chini inapasuka. Hii customer na nini mbaya? Ngoja customer.
Sina chaguo yenye nataka.
Ngoja. Ngoja customer. Sasa hii wacha nikuelezee one by one. Sasa hii customer, hii usikuwe ukinunua sahani ya kupasuka. Hii ni ya kuwekea chakula. Chakula unaweza kulia hii ama mnaweka pamoja mnakula na mtoto wako ama bebi wako. Alafu customer, uko na mtoto?
Eh.
Uko na mtoto customer. Hii sasa hii nayo ni ya mtoto. Mtoto asikuwa akilia pale usiku. Unajuaga ile matime ya usiku ndio katoto time hiyo wakati morari imeshika, unasikia nye nye. Sasa unasikia hiyo kaeke juu ya kitanda. Time kakianza tu kufanya hivi unaona unagonga tu hapa. Kakisikia hiyo kengele kananyamaza mbio. So customer usikuwa ukiharibua morari pale kwa nini kwa kitanda. Si unasikiaje? Sikako sawa. Alafu sasa customer, huyo mtoto wako hata kama ni wa miezi 3, si umeona iko sawa? Mtoto anakuwa mkubwa, mvalishe hii. Hii ni ya mtoto wa miezi mingapi? Miezi 3 customer. Unaona hii? Hii ni ya mtoto wa miezi 3. Sawa, hii customer. Si unaiona aje iko sawa?
Iko sawa.
Iko sawa, karibu customer. Customer na wewe venye nakuona, hebu penduka hivi customer. Penduka vizuri. Penduka vizuri nikuone vizuri. Bas. Customer leo naenda kukunywa mzee. Leo sema kukunywa mzee. Sema kukunywa mzee.
Eh, kumkunywa.
Sasa leo customer ukifika kwa nyumba, oka vizuri, jipotoe mzuri. Valia hii. Akikuja namwambia baby, I'm ready. I'm ready for that. I'm ready for everything my baby. I love you. Ndio maana nikaenda nikapata hii ya offer nikachukua. Leo valia hii mzee. Sawa customer. Alafu customer, kuna sister yako huko nyumbani, ule kienyeji. Kienyeji. Ule kienyeji. Sasa hii ni ya vienyeji. Wale vienyeji wa ushago. Ukiona vienyeji amevaa nguo expensive, very expensive. Ni hii sasa. Hii ni ya vienyeji. Wale vienyeji wale wa ushago. Ukiona anavaa nguo expensive kama hii, ni hii unaweza jipima customer. Customer uko free. Customer feel free. Feel free kabisa. Feel free. Vienyeji. Free free. Hata hiyo customer unaweza vaa sasa uanze kupimia yako mzee tuone. Hii pia unaweza vaa upimie yako mzee tuone. Feel free customer. Lakini wazi kienyeji customer, unajua wewe ni town, wewe ni town. Hii ni ya vienyeji. Hata hiyo unaweza pima customer. Free, free, free offer, free offer customer. Mimi sina maneno free. Sasa alafu kwa hizo vitu zote niambie umechukua gani? Gani umechukua? Free, free, free. Kila kitu ni free.
Hii imeenda kwa besi.
Hey, kila kitu ni free.
Bei ya offer. Sasa isitoshe customer. Customer wewe, hebu ona customer hii.
Onekana hii niweke tu nione.
Isitoshe. Sasa nikupee. Customer mimi leo niko kwa offer. Offer, offer ni bure, offer ni bure. Offer ni bure customer. Hata hii unataka?
Ah, sasa customer, hii ni yangu. Hii nikikupea hii ni yangu.
Nikoje?
Ah, customer umeweza. Nakwambia uko bie, umeweza mbaya mbovu.
Eh, nitakunywa.
Eh. Leo na wakunywa mbaya mbovu. Utaanza tu kwanza kukunywa wase wenyewe kwa barabara fikiria hujaoleka na wewe umeoleka. Eh. Sasa customer, Hii unataka kuangalia hii?
Nisu hebu na hiyo kibuyu. Eh.
Eh, sasa karibu customer karibu. Eh? Sasa utachukua kati ya hizo sasa venye umeona gari imekupendeza utachukua moja. Eh, gari imekupendeza customer.
Shule ni nini?
Gani?